السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن، علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها وضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, kwanza niwaombe radhi, sauti kidogo na mgogoro, basi labda kutokea kasoro yoyote katika kuzungumza tuwe tumesameheana. Hilo la kwanza. La pili niwaombe radhi, darasa lilikuwa sio langu. Darasa lilikuwa ni la mwalimu wangu mlezi wangu Ustadh Muhammad Ali, mudir wa Markazu Salihin Al-Islami, lakini kwa dhurufu na mawani, vizuizi na sababu mbalimbali zimemzuia. Lakini kwa kuwa ni haki, kwa alikuwa ameahidi atafika sehemu hizi, akaona itakuwa si vizuri kwa kukosa yeye kutofika, kuwe hakutofika mtu. Kanambia bikuli adabin wa ihtiram, nenda katekeleze kile ambacho kwamba nilikuwa nikakitekeleze mwenyewe. Mimi ni mwanafunzi wake, nimesomesha tu Muhammad takriban miaka 5, na alhamdulillah ni shekhe langu, mlezi wangu. Kule kunitunuku kuniambia kwamba nenda kafanye nafasi kama hii itumikie ni sharaf, alhamdulillah wal minna, kwamba walimu wafikie mahali wawaone wanafunzi wao waweza kuwa naibu zao. Hata serikali mara nyingine hufikia mahali president hawezi kuenda, ataambiwa nani? Deputy president, nenda mkutano huo, mimi sitoweza. Na ukisoma katika nahwu kuna zile alama za irabu, kuna fatha, kuna dhamma, kuna kasr. Zile hufanya kazi Kisha kuna naibu zake. Utaona dhumma ina naibu zake, wau, alifu, thubutu nuni. Kisha kuna fatha na ina naibu zake. Sasa mahali ambapo kwamba hakutoingia dhumma, utaona kutaingia wau. Utaambiwa marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan 'ani dhamma li'annahu kadha. Hii imerufaishwa na wau kwa sababu haikuweza kuingiliwa na dhumma kwa sababu kadhaa na kadhaa. Hata ukiribu jaa zaidani, wamekuja zaidi wawili, utasema jaa fi'lun madhi mabniyun ala al-fath, kisha az-zaidani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan 'ani dhamma li'annahu muthanna wan-nunu 'iwadun 'ani at-tanwin fi al-ism al-mufrad. Lazima uieleze yani kwa nini hakuja mwenyewe dhumma akaja alifu. Kwa hiyo lazima tueleze kwa nini mudir hakuweko tukaweko sisi. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza tuzungumze maneno yatoke nyoyoni yende nyoyoni. Hili ndio jambo la muhimu sana, sababu siku nyingi watu huzungumza lakini ikawa ni vilma viko katika midomo na havifiki mahali panapostahiki kufika. Tuwe kama vile dobi. Dobi hufua nguo, lakini baada ya kumaliza kufua nguo utaona mikono yake pia huwa misafi. Hakuwa na mpango wa kuosha mikono, alikuwa yafua nguo yeye, lakini baadaye akaja akaona kwamba hata mikono pia imetakasika. Sasa dai au mwenye kutoa mauidha au mwenye kumnasihi mtu awe kama dobi, wakati yotoa zile nasaha pia yeye zimnasihi at the same time. Wakati yotoa yale mauidha awaedhea watu, yale mawaidha yamwedhe yeye mwenyewe pia wakati ule ule, kama namna dobi anavyofua akawa yuwasafishia watu nguo na mikono yake pale pale pia inakuwa misafi. Kwa hiyo tumekuja kutekeleza amri ya mwalimu wetu ili ile ahadi aliyoiweka kuja huku isiondoke. Lakini insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, siku zijazo mimi niwafikishie message hii ya kwamba atakuja mwenyewe akipata nafasi na wasaa mzuri atakuja kutekeleza. Labda pengine angekuweko tungefaidika zaidi kuliko kuja sisi hapa leo. Ndugu zangu, hakuna jipya, mazungumzo huwa ni yale yale. Mimi hutoa kisa mara nyingi nikienda mahali. Kuna bwana alisimama mbele za watu akaanza kuzungumza. Alipoanza kuzungumza akajisifu, akasema ataitukum bima lam yati bihi alawail, nimewajilia na mambo ambayo watu wa zamani mambo hayo hawakuwa nayo. Mmoja alikuwa yusikiliza akanyosha mkono akamwambia, ayuha sheikh, sheikh, hebu ngoja kidogo. Kama umetuletea mambo ambayo wengine hawajatuletea, twaomba ukizungumza usitumie zile alifu mpaka ya, tumie herufi zako ili tujue kwamba ulichokileta ni kipya. Sasa tumia herufi zako, usitumie kuanzia alifu mpaka ya, zile herufi 28 achana nazo, tumia zako mpya. Lakini ikiwa katika uzungumzi wako utatumia herufi zile zile, basi wazungumza yale yale waliyozungumza wa zamani. Kwa hiyo hakuna jipya, ni kule kukumbushana, ndugu zangu Waislamu, sababu sisi ni umma wa kukumbushana. Tumeedheana takriban labda jisali lililopita, tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa kwenye Qur'ani, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha Muhammad, kwa sababu kukumbusha kunufaisha. Siku zote unapomkumbusha mtu unanufaishika, yule mwenye kukumbushwa anapata manufaa. Waweza ukapewa dawa wewe hospitali, hii dawa hii kunywa moja mara tatu, hii tatu mara moja, ukasahau ile ya moja mara tatu ukanwa tatu mara moja, na ile ya tatu mara moja ukanwa moja mara tatu, kinyume nyume. Sasa mpaka ukumbushwe, bwana, ile karatasi itaandikwa pale. Ile kuandikwa pale ni kwamba ukumbuke. Ukishika ile karatasi kabla hujafungua kutoa dawa, soma hapa juu kwanza ujue hii dawa unakula vipi. Au sasa hivi tukutuku inaweza ikawa ni ambulance. Kwa ndugu zangu, kukumbushana huku kwa leo, nimesoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitonufaisha mali wala watoto. Aliyezaa mtoto mmoja na aliyezaa watoto 100, aliyekuwa hakuzaa amekusanya mali, aliyekuwa maskini.
Tuambiwa kuna siku hiyo haitokunufaisha mali yako uliokuwa nayo. Iwe una mali mpaka nyingine umezisahau, kama Qarun. Kharaja ala qaumihi fi zina, toka katika watu wake amebeba mali zake zote, amevaa vizuri mpaka kawachanganya watu wa Musa. Akasema, wakawamwangalia Qarun yuwapita, akasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tutamani tungekuwa na vile alivyopewa yule. Innahu ladhu hadhin adhim, ana heshima yule, ana mali. Walitamani kwa sababu walipotoka na ile mali yake. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, tuambiwa mali ile haitokunufaisha, si mali, si watoto. Wale watoto ambao kwamba ulikuwa ukikaa mpaka uwashumu vipaji au uwashumu mikono ndio waende zao shule, au utie gari moto baada alfajiri uwabwage shule, na jioni wamwambia gateman shule, watoto wangu usichukue na bodaboda, nitakuja mwenyewe kuwachukua. Siku hiyo hawatakuwa na manufaa na wewe. Qur'ani hii ndio yatuambia ndugu zangu, mali, watoto tukunufaisha. Yule mmoja alitamani watoto, Mungu akamruzuku akawa na watoto, kisha akakaa akawaangalia watoto wake namna wanavyomsumbua na kumkera, asema inna baniya kullahum kalkilabi, watoto wangu wote sawa sawa na mbwa tu. Abarruhum ilayya ashadduhum bisabbi, yule mwema wao kwangu ndio mkali kwa matusi. Ya laitani mitu min ghairi uqbin, natamani ningekufa bila kizazi hichi. Wa ya laitani kuntu aqima salbi, natamani ningekuwa tasa haswa nisingezaa kama watoto ni hawa. Mara nyingine mtu yujuta kule kuzaa watoto, na kuna mtu yutamani kupata watoto. Lakini haya yote Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba mali watoto hawatakunufaisha. Kitakachokunufaisha nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala waqad hamala baina jambayhi qalban saliman, amebeba katika kiwiliwili chake moyo uliosalimika. Huyu ndiye ambaye kwamba atanufaika siku ya Kiyama. Umekwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini umbeba moyo ambao kwamba ni mzima, si moyo mgonjwa. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, kuna watu katika nyoyo zao kuna maradhi na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia maradhi. Sasa mtu aliyokwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa moyo wake uko salama, moyo wake ni mzima, huyu ndiye ambaye kwamba atapata manufaa peke yake. Zaidi ya hapo hakuna manufaa. Na ndiyo mahali Mola Subhanahu wa Ta'ala yuangalia katika mwili mzima wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia moyo wako. Mtume katika hadithi atuambia inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii hiyo mili yenu. Piga gym, enua mpaka kilo 50 au kilo 100, kuwa na mkono mkubwa kama paja la ndovu, lakini Mwenyezi Mungu hashughulikii huo mwili namna unavyoutengeza, la, wala haangalii sura yako ilivyo, ni handsome, ni beauty, hiyo haangalii Mola Subhanahu wa Ta'ala. La yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mola yuangalia amali zenu na nyoyo. Pale palipokusukuma wewe ukafanya kile ulichokifanya, hapo ndio Mola yuangalia. Mmoja katika masahaba kana damiman, tuambiwa alikuwa na sura mbovu, hakuwa mzuri. Basi na sauti yake pia ilikuwa mbaya, akizungumza sauti yake yatisha. Thabit ibn Qais, Qais ibn Thabit. Basi ziliposhuka zile aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtumi. Huyu bwana yeye hajanyanyua sauti, tayari sauti yake iko juu. Yaani azungumza kawaida, hata hahitaji mikrofoni, atazungumza sauti kubwa sana. Sasa akaona mimi tayari aya zishashuka hizi kwamba tusinyanyue sauti zetu mbele ya sauti ya mtumi. Akawa amekaa ndani hatoki. Mtume aulizia vipi, asema bwana, tangu aya ziliposhuka kwamba sauti zisinyanyuliwe, akaona haya, akamwambia la la la, akamuita akamwambia wewe ni mtu mwema, sataishu hamidan, taishi hali ya kuwa wasifika, satuqtalu shahidan, utakufa ukiwa ni shahidi wewe, wasatadkhulul janna, pia utaingia peponi. Hajakufa, hajauawa.
Mwambie wewe utaishi ukiwa ni mwema, utakufa ukiwa ni shahidi, na pia utaingia peponi. Alikuja akafa katika vita vya Yamama. Tafuto iko wapi? Aonekana mwili huu umekula mapanga takriban 70, aonekana mwili wake wavuja damu. Sema ile ya maneno ya Mtume kwamba huyu bwana atakufa shahidi. Na shuhada, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wale waliokufa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, siwadhanie wamekufa, wako hai mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanaruzukiwa. Muhammad Said Ramadhan al-Buti hafidhahu rahimahullah, ulipokuja mjadala wazungumza nani mtukufu kati ya shahidi na nabii. Je, manabii wako hai katika makaburi yao? Alitumia hii aya akasema, ikiwa shahidi tuambiwa hajakufa, yuko hai na yuruzukiwa, na huyu shahidi amfikia pale kwa kuambiwa na mitumi kwamba kuna hili la kufa shahidi. Ikiwa shahidi yuko hivyo, je mtumi? Mjadala uliishi hapo hapo. Si ndugu zangu, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu iko vipi, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia. Kuwa mtukufu utakavyokuwa, toka kwenye kabila tukufu sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii utukufu wa kabila, haangalii utukufu wa rangi, haangalii uzuri wa chochote, moyo wako. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema tumewafanya nyinyi mataifa na makabila mengi, lengo ni kujuana. Wenye mafuta wafanye biashara na wenye dhahabu, wenye dhahabu wafanye biashara na wenye almasi. Hivyo litaarafu, mjuane. Taifa lile lina dhahabu liuzie wenye mafuta, wale wape mafuta, hawa wape dhahabu, hivyo mshirikiane. Man arafa lughata an-nasi faqad salima min makidatihim. Mtume asema mwenye kujua lugha ya watu ashasalimika na vitimbi. Umeenda mahali hujui utazungumza, labda kupangia kufanya kitoweo. Unajua kuna makabila na kula watu. Ukifika kama lugha yao yajua, wakipanga ile mission unajua kupangwa mission liwe hapa. Waweza kukimbia. Litaarafu, hizo lugha ni mjuane na makabila yote ni mtambuane. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu ni ule mchaji Mungu. Wattaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wa ashara ila qalbihi, Mtume aliashiria kwenye kifua chake, kwenye moyo, akasema hapa ndio taqwa ipo. Yule bwana alipoingia msikitini, Saidna Umar amekaa, wa kana yusalli yutati'u ra'sa, anaswali huku anatetemesha kichwa chake. Saidna Umar akamuita akamwambia, ya sahiba ar-ra's, ama ya hadha, e mtu we, la tutati ra'sak, usitetemeshe kichwa chako. Innama al-khushu'u fil qalbi laysa fil ra's, kule kuogopa haswa kuko katika moyo, si katika kichwa. Sio kwamba ukisoma mpaka kichwa ukilembeze namna hii ndio tukuone kwamba una khushu'i. La, moyo wako ndio wazungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyoyo, ndugu zangu, ndio kitu muhimu katika mwili wa mwanadamu. Ukichafuka moyo, basi mwili mzima umechafuka, na ukitakasika moyo, mwili mzima umetakasika. Katika hadithi tuambiwa, inna fil jasadi mudgha, ala harfu istiftah, ala inna fil jasadi mudgha, jueni kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kitakapotengezeka kinofu cha nyama hicho, salaha aljismu kulluhu, mwili mzima utatengezeka. Wa idha fasadat, na kinofu cha nyama hicho kikiharibika, fasada aljismu kulluhu, mwili mzima utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, jueni kwamba kinofu hicho cha nyama ni moyo. Huu moyo ndugu zangu, ambao kwamba kila mmoja yuko nao. Moyo huu summiya alqalbu qalban litaqallubihi, moyo umeitwa jina la qalb kwa sababu qalb ni kitu kubadilika badilika. Lam tusemaje? Ni harfu nafyin wa jazmin wa qalb, inabadilisha ile maana. Nikisema yadhribu yuwapiga ama apiga, lakini nikisema lam yadhrib maana yake hajapiga, imebadilisha ile maana ya fi'lu mudhari. Kwa hiyo qalb ni kule kubadilika kitu. Kwa hiyo moyo nao ukaitwa ni qalb kwa sababu wabadilika badilika, min halin ila halin ukhra, wao katika hali hii wanakwenda katika hali nyingine.
Moyo huo huo utakuwa mwaka huu kuna unayempenda, na moyo huo huo mwakani waweza ukamchukia uliokuwa umpenda mwaka jana. Moyo huu huu wawezekana ikawa kuna adui wa mwaka huu, na mwakani moyo ule ule ukampenda adui uliokuwa umemchukia. Yule mmoja ndo akasema ahbib habibaka hauna ma, unayempenda mpende kidogo, asa an yakuna baghidhaka yawman ma, huenda akaja akawa ni adui yako. Wabaghidh baghidhaka hauna ma, na unayemchukia pia mchukie kidogo, asa an yakuna habibaka yawman ma, huenda akaja akawa rafiki yako siku moja. Sababu moyo unakaida kubadilika badilika hivi, leo utapenda, kesho utachukia. Umekubali kuozeshwa fulani fulani kwa mahari mliosikizana, nimekubali kuozeshwa mahali fulani fulani fulani, raha mashallah, picha mbruku alfa, kila mmoja kukumbatia. Baada ya mwaka sitaki kuona hapa, nenda kwenu, na nimekuacha wewe na watu wa kwenu. Maana unkasirika, humpendi tena. Ule ule moyo uliokuwa ulisema kabiltu tazwija hawa nikaha, ndio huo huo unaosema tena na kuacha wewe na watu wa kwenu. Kama kaburi pia hata nikifasi ziko kwa kwenu, tazikwa kwetu. Ni moyo. Kwa hiyo summiya alqalbu qalban litaqallubihi, ule moyo umeitwa moyo kwa sababu unabadilika badilika. Leo unapenda hichi, kesho unapenda kitu kingine. Leo unachukia hichi, kesho unachukia kitu kingine. Sayyidina Umar alitoka na panga enda muua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar huyo huyo ndo alotoka na panga kwenda kumnusuru Mtume alayhi salatu wasallam. Ule ule moyo uliokuwa umemchukia ndo ule ule moyo uliokuwa wampenda. Thumama ibn Uthal ba'atha an-nabiy sariya, hadith maarufu katika Bulughul Maram. Mtume alituma kipote chende kazunguke huko. Faja'u birajulin, wakaja na mtu, farabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, wakamfunga kwenye kipia kiguzo kama hivyo, wakamfunga hapo. Mtume aliuliza, atadruna man alladhi rabatumuhu, mumjua mlomshika? Sema tujui. Innahu Thumama, huyu ni Thumama, kabiru ya mama, ni mkubwa wa kabila lao. Zamani ilikuwa kabila lina mtu wao wanamheshimu, huyu mtu wetu, sisi Wagiriama sote tutamsikiza huyu, sisi Wabajuni sote tutamsikiza huyu, Waarabu tutamsikiza huyu. Zamani ilikuwa iko hiyo. Sasa ni marais, magavana, ma MCA nini. Hata nyumbani anaweza kuwa brother mkubwa asikiki sababu hana pesa, asikizwa mdogo sababu yuko Arabuni. Akisema yeye muttafaqun alayhi. Lakini huyu ni mkubwa wa kabila lao. Basi akashikwa akakaa pale, baada ya siku tatu akaachiliwa, akaenda zake huko akazunguka, kisha akarudi akaja akaslimu. Kuja kuslimu mbele Mtume Rasulullah, katika ulimwengu kulikuwa hakuna uso unaochukia kama uso wako, lakini sasa hakuna uso unaopenda kama uso wako. Moyo ule ule uliokuwa unamchukia asema tena nakupenda. Hakuna watu uliokuwa unawachukia kama hawa maswahaba zako, lakini kuanzia sasa hakuna watu unaowapenda kama hawa maswahaba zako. Yule yule aliokuwa achukia maswahaba ndio sasa yuwapenda ni maswahaba zake naye pia. Kwa ndugu zangu, moyo huu uchunge, uhifadhi na uupe vyakula vya kuunawirisha. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wale walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, nyoyo zao hutulizana. Ina maana moyo wako kutulia, moyo wako kuwa mwema ni dhikrullah. Kila unapomtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala wautengeza moyo wako. Kadri unavyokaa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio uharibu moyo wako na kuutia kiza. Katika hadithi tuambiwa ya kwamba mtu anapokosa Ijumaa moja, moyo wake huwekwa kitone cheusi. Akikosa Jumaa ya pili, kile kitone kinazidi kuwa kikubwa. Akikosa Jumaa ya tatu, intabaqa alqalb, moyo mzima unaingia kiza. Umekosa swala zote kuja msikitini, basi angalau Jumaa njoo msikitini. Umekosa, wasema kuna nuktatun sauda itakuwa katika moyo. Jumaa ya pili inaongezeka, Jumaa ya tatu mpaka yafikia mahali itakuwa wewe kukosa swala kwako kama kutema mate. Innal mu'mina yara dhanbahu kajabalin yuridu an yanhatta alayhi. Tumesema yule mu'min mwenye iman huona dhambi lake ni kana kwamba ni jabali ataka kumwangukia. Kila akikaa tahadhari lisimwangukie. Ile dhambi lake atahadhari lisimpate. Kila akikaa. Wa innal munafiqa, Mtume asema mnafiki yara dhanbahu, huliona dhambi lake kadhubabin waqa'a fi anfihi faqala hakadha. Huonekana kwamba ni nzi tu ankuja akatua hapa akamshunga na mkono. Haoni kitu kipesi sana kwa asi kwake. Huyu ni munafiki.
Tukaambiwa almu'minu fil masjidi kalhuti fil bahri, mu'min msikitini kama vile samaki baharini. Ukimtoa mwanaje samaki anapata tabu, tatarika, sio? Ukimtia ndani ya maji mwenye huyo pole pole na madaha huyo zake mwenyewe. Ndo mu'min akiwa msikitini yuko nyumbani, ukimtoa msikitini yupata shida. Wa innal munafiqa wal munafiqu fil masjid, mnafiki hapa msikitini kal usfuri fil qafsi, ni kama vile kindege ndani ya kichunji. Ukishamwekea cage ndege yule, yeye mbio yake atakutoka nje, atadona pale done pale, atatoboa atoke. Ndio mnafiki msikitini. Sisemi kwamba anayetoka kwenda zake nyumbani kwamba ni mnafiki, lakini angalia moyo wako uko vipi na msikiti. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Mtume alipoeleza wale watu saba kwamba atawafunika Mola na kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, mmoja kati ya watu hao alisema nini? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Si ndugu zangu, hii introduction fupi ya kuonesha kwamba moyo ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, na ndiyo mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapangalia kwa makini. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu kuangalia katika mwili wako, anaangalia moyo. Moyo manake ndio unaokusukuma kufanya matukio yote. Moyo ndio utakaokupeleka wewe uoe, moyo ndio utakaokupeleka uzini, moyo ndio utakaokupeleka utoe talaka, moyo ndio utakaokupeleka uishi na watoto wako vizuri, moyo ndio utakaokupeleka wewe uzoe ibada, moyo ndio utakokupeleka ukiambiwa kuna mchango leo, kutakikana mchango msikitini, taa zimezimika, ukatoa. Na moyo ndio ambao kwamba utakwambia usitoe, renti hujalipa, ukishatoa alafu moyo uwazungumza nao mwenyewe. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapangalia. Kwa muda huu mchache ndugu zangu, kuelekea adhana, na ningependa ikifika wakati wa adhana niashiriwe. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia moyo katika mwili wa mwanadamu, na Uislamu watutaka sisi tuzisafishe nyoyo zetu. Mtume alikaa na masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, akawaambia min huna sayatlu alaykum rajulul janna, mwaona nyinyi hapa kuna mtu wa peponi atatokeza apite ende zake. Tumekaa masahaba wasubiri labda kutoka mtu nani nani nani, akapita bwana fulfulu sha'r, nywele zake ziko timtimu, rafatu thiyab, manguo yake matambara, huyo akapita enda zake. Takhabari hapo. Siku ya pili wamekaa masahaba na Mtume, akawaambia tena min huna sayatlu alaykum rajulul janna, hapa atawatokezeeni mtu wa peponi. Masahaba wamekaa wangoja, fatalaa nafsu rajul min nafsi almakan ala nafsi alhay'a, akatokeza mtu yule yule wa jana, sehemu ile ile, pambo lile lile. Siku ya tatu tena Mtume akasema min huna yatlu alaykum rajulul janna, hapa atawatokezea mtu wa peponi. Wamgoja akatokeza mtu yule yule wa jana na juzi, kwa vile vile nywele zake timtimu, nguo zake matambara, huyo kenda zake. Anas ibn Malik akasema mimi sikungoja bwana, nilimfuata. Akamwambia ndugu yangu, nimekuja nitaka nikae kwako kama siku tatu hivi nikae. Akamwambia karibu kaka. Anas asema huyu bwana mimi nilimuona hakuna qiyamul layli kwake wala nini, akisha swali isha walala mpaka fajri. Swali fajri mwenyewe wakaa asubiri jua litoke, huyo habari zake nda malishoni. Hata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikamuuliza, ombe bwana, una amali nyingine unazifanya? Manake sikuoni na qiyamul layl, labda kufunga, mbona maneno tulioambiwa na tunavyokuona tofauti, ukoje wewe? Yule bwana alisema inni la ajidu fi qalbi, mimi ndugu yangu sipati katika moyo wangu hiqdan wala bughdhan wala hasada, ndani ya moyo wangu sina chuki na mtu, sina kumchukia mtu, sina kumhusudu mtu. Zile amradhul qulub hana alikuwa huyu mtu. Sisi leo tumemalizwa na hizi amradhul qulub, na hizi amradhul qulub hakuna hospitali utakaokwenda uambiwe wewe bwana yaonesha hii thermometer una kiburi kiasi fulani. Hakuna. Hakuna mahali utakwenda uambiwe wewe una ujbu kiasi fulani, wajiona wewe kiasi fulani, hii yaonesha kwamba ufaa ujione na wafaa wewe umeze dawa moja mara nne ili uondoshe ujbu. Hakuna. Haya ni maradhi anayajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule mwenye ile maradhi. Maradhi ya moyo, kujiona mtu, kujipata kwamba yeye ni mtukufu kuliko wengine, kuwa na kibri, batrul haqi wa ghamti nas.
Kukimbia haki na kudharau watu. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Sidharauliane ndugu zangu, sote sisi. Mtume asema namshangaa mwanadamu yuwajifanya na kibri, yuwajitakabari. Waqad kharaja min sabili albauli marratayn, wakati ametoka kwenye njia za haja mara mbili. Wakati waingia kwenye uzao wa mamako ulipitia njia ya haja ya baba, na wakati watoka kuja ulimwenguni ulipitia njia ya haja ya mama. Mbona mwanadamu ajitakabari wakati ampitia kwenye njia za haja mara mbili? Wa baina dhalika yahmilu al'adha, na kati ya hayo pia tumboni mwake amebeba uchafu mwanadamu, lakini ajitakabari ajione yeye. Mwambia inni la ajidu fi qalbi bughdhan wala hiqdan wala hasada, sipati katika moyo hasad, bughdh, kuchukia mtu, hiqd, sasa sipati, sina. Anas akajua kwamba kwa usafi wa moyo aliokuwa nayo Mtume amempa green light, asema huyu ni mtu wa peponi, sababu moyo wake ni msafi. Aya zatuambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, atakayekwenda akiwa moyo wake umesalimika, huyu ndio atakayemnufaisha. Vipi tutazitakasa nyoyo zetu ndugu zangu, ili nyoyo zetu ziwe salama? Tutafanyaje mpaka tuzitakase hizi nyoyo? Tuambia kuna amradhul qulub, kuna maradhi ya moyo, mambo yenye kuharibu moyo 7. Ukijiepusha nayo hayo, umeutakasa moyo wako. Jambo la kwanza la kujiepusha nalo ili uweze kuutakasa moyo wako, kathratul ikhtilat, nasema wingi wa kuchanganyikana. Ndugu zangu, kila mji una mila zake, kila mji una desturi zake, kila sehemu una desturi zao. Waweza ukaishi mahali ukawa kusalimiana ni kupeana mkono, sio? Salamu alaykum, vipi hali, mzima. Kuna baadhi ya sehemu ukifika kusalimiana ni kupigana mbao. Tunaona katika vyombo vya habari wale washaka Zulu, ukifika kwao utapigwa mbao, ndo salamu. Wewe utakasirika, lakini kwao salamu. Vipi hali? Mbao ya uso ndo nikusalimia, na kila akipiga vizuri, yani kwamba nikupeza muda mrefu. Sasa hii desturi yao wenyewe wanawashazoeana. Kifika bwana mfalme utakubwa mbao mbili safi na utagongwa kichwa, utasalimiana. Na kuna watu kwao kusalimiana mpaka pua zidarane. Kwa wengine mpaka washumiane mashavu, kuna wengine mpaka wakumbatiane. Kila watu wana desturi zao. Sasa hii kathratul ikhtilat yaharibu moyo, kwa sababu utakwenda changanyika na mila za watu ambazo kwamba hazikubali Uislamu mila hizo. Wangapi walitoka katika miji yao ya Kiafrika? Alikuwa Kenya, tulikuwa naye hapa Shariani, alikuwa ni hafidhul Quran. Alipopata zake scholarship akaenda zake sijui ni wapi huko kwenda kusoma, aliporudi Qur'ani yote imekwenda. Wangapi na wangapi? Alikuwa ni khamsu salawat, alikuwa hatumkosi msikitini, alikuwa akivaa nguo za adabu. Alipokwenda zake Ulaya, amekaa Texas, amekaa zake Mexico huko miaka, alipokuja avaa majinzi ya kupasuka pasuka, kofia hivyo kinyume nyume, amefunga rasta vizuri, atia kipuli kimoja. Wangapi na wangapi? Kathratul ikhtilat, wingi wa kuchanganyikana, yufsidul qalb, waharibu moyo, kwa sababu utakwenda pata mila za watu, utaingia kwenye mila hizo, kisha wewe utaharibika. Pigia mfano, kuna bwana mmoja amekaa nchi za Kiafrika huko. Sisi kwetu ni aibu, ni uchafu, bali ni haramu. Mwanamume hawezi kumwoa mwanamume mwenzake. Lakini iko baadhi ya miji ile ni waita ni human rights, ni haki za kibinadamu zile. Wenyewe wameamua bwana, huwezi kuingilia maisha yao. Alikuwa na rafiki yake yuakaa kule uzunguni. Baada ya muda akaja akamwambia, bwana, napata visiting visa miezi mitatu, twende zetu kaone Ulaya. Hujaona Ulaya wewe, hujapanda ndege, twende zetu. Akamwambia kweli sijapanda ndege mimi, sijaona Ulaya. Ambao hujaona maisha, twende. Akamchukua akampa visa, wakaenda zao Ulaya. Baada ya wiki mbili wiki tatu, kuna rafiki yake mzungu akamuona huyu sahiba alokuja kutoka Kenya. Akimuona amwambia, nitaka muoe huyu mimi. Nitaka muoe mwanamume. It's my right. Hii ni haki yangu bwana, nataka muoe. Yule bwana akamwambia haiwezekani. Aka appeal case, akaenda zake kotini, Akasema huyu yanikataza haki yangu ya kumuoa ninayemtaka. Wakaitwa kesini, kwamba kivipi umkataza haki yake? Na jaji yasikiza, toa ushahidi wako, eka wakili na huyu, yani aeke wakili. Yule bwana akaeka wakili na huyu akaeka wakili, lakini ikaenda mahali mpaka akawa huyu wakili wa kwamba hataki kuolewa, kaiwashindwa, karibu ataolewa. Huyu wakili akamuonea huruma. Siku ambayo kwamba kutatolewa uamuzi wa kesi, akamuita akamwambia, bwana sikiza, wewe hutoki huku, wewe si wa huku, wewe wa Afrika, na kesho uamuzi watolewa, inavyoonekana hii kesi, bwana utaolewa wewe. Sasa ili uepuke hii kesi na usiolewe huko, ukifika kesho kesini pale, kabla uamuzi kutolewa, sema ushaolewa kwenu, umke wa mtu wewe. Ndio kitakachokuokoa hicho. Ha? Kabisa. Kwa sababu huku kisheria zetu uzunguni hakuna mtu waolewa wakati ashaolewa. Sawa. Kesho ikifika kesini pale, jaji ameshaika watu wake, mashahidi wamekuja na mazungumzo, yule bwana akainua mkono. Bwana, mimi nilaika wakili toka juzi aeleze, lakini kuna kitu alisahau. Alisahau nini? Mimi bwana nilikotoka huko, si kwamba sitaki kuolewa, lakini nishaolewa tayari. Dismiss case. Hii kesi imefutwa. Aliporudi na bwana nyumbani, nenda zako nyumbani wewe, utaolewa huko. Sasa hizi ni desturi za watu, kathratul ikhtilat. Utakwenda mahali uone mambo, yale mambo yataharibu moyo wako. Ili moyo wako uwe salama, jichunge sana kuchanganyikana na watu ambao kwamba hawana desturi zenu. Umeleleka na malezi ya kikwenu wewe, umeleleka na tabia za kikwenu. Jaribu unayochanganyikana nao wawe ni watu ambao kwamba wameleleka kama ulivyoleleka wewe, au hata kama wana misingi yao, lakini iwe ni misingi ambayo kwamba haitokuharibu wewe dini yako na moyo wako. Yule bwana alikuwa yupigishwa shahada wakati yuafa. Sote tuamini kwamba Mtume asema wakati mtu yuko katika ile ihtidhar, yuhudhuriwa na mauti, tuseme la, tusimwambie sema, lakini sisi tulikuwa tuseme nini? La ilaha illa Allah. Asa aweza akazungumza, na akisema ile la ilaha illa Allah, hadithi yatuambia kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye kwamba mwisho maneno yake itakuwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa huyu bwana watu wamekuja yuwafa, watu wakaanza kumlaqinia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, akawa hasemi la ilaha illa Allah, asema vitu vyake, asema ishrab anta thumma sqini, kuna wewe alafu nipe mimi. La ilaha illa Allah, yasema ishrab anta thumma sqini, wewe kunywa alafu nipe mimi baadaye. Sasa kila watu wamlaqinia shahada, yeye hasikii, haelewi. Akafa hivyo hivyo. Baadaye watu wakafuatilia, huyu bwana alikuwa na nini? Asema huyu bwana alikuwa apenda kujichanganya na watu wanaojitembo, apenda sana kwenda Mangweni, nadhani Mangwe ziko sio? Apenda sana kwenda Mangweni, lakini hanwi. Akifika pale ikiwa yazunguka ile mboko, sio? Ikiwa yazunguka ile, ikifika kwake husema nini? Ishrab anta thumma sqini, kunywa alafu nipe mimi. Likawa hilo ndo neno lake mpaka tembo litaisha, yeye hakunwa, lakini kile kifikia sema kunywa alafu nipa baadaye. Sasa wakati yuwafa watu waambia la ilaha illa Allah, kumbuka yale maneno ya kwamba apewa tupa ya tembo, aishrab anta thumma, kunywa alafu nipe mimi. La ilaha illa Allah, yakumbuka yale kule. Kathratul ikhtilat, kuchanganyikana sana na watu ambao kwamba hawana mila zenu. Ndio utakuta kuna baadhi ya makabila kuozesha mtoto wao kabla jingine huwa ni haramu. Si kwamba labda wale watu wanawadharau wengine, lakini wanachelea mara nyingine, huyu akatoka kwenye misingi yetu. Mmoja katika walimu zetu alikuwa za Kiturki. Turki ni watu wakubwa sana, wanakula. Sasa yule bwana alikwenda kula kwenda kuposa. Akifika akawekewa mbuzi mzima ndio breakfast, na chapati zile roti kubwa sana. Namwekea pale. Wale watu wa Turki ni wakubwa, wanene sana, wapana. Kula kuku wanne kwake kama kusukutua tu. Sasa amewekewa mbuzi mzima, ule ubale mzima wa mbuzi na roti pale kama 8 hivi, lakini ni kubwa. Na supu bakuli zima, chai ilokuja labda ni ile thermos ya vikombe 24. Ni yako hiyo. Yule bwana alichukua kikombe akanwa kidogo, roti ile alikata nusu, hata haikuisha kidogo, akala anshiba.
Kukatoka mzee ambaye alikuwa ule mzee hakupata chakula, ikabidi asafishe chakula cha mgeni. Sijui mwanielewa. Chakula kilichobakia, unaweza kwa chakula kimebakia ukasema ngoja nikisafishe hichi kiasi na ngoja changu. Akaja akasafisha kile chakula cha mgeni, ule ubali wa mbuzi, zile rozi zilizobakia, ile chai yote kusafisha alichoacha mgeni, akasafisha safisha. Kisha baba mwenye mtoto wa kike alikataa kumpa mwanawe. Ambako anambia sasa kama huyu ala hivi, sasa mtasa mwana wetu, mtoto wetu kwa shazoea roti 8. Ubali mzima ndo breakfast. Kwao huyu labda kuku wala familia mzima, sio? Kuku wa 400 tutakula familia mzima na utaambiwa na kiteo kesho asubuhi. Sasa mtakwenda kumtesa mwana wetu, sababu nyinyi utaratibu wenu huko mwaona kuku yatosha familia. Kwetu sisi kuku ni kama mtu anunua hindi barabarani akatafuna tafuna mwenyewe ansikia tu mate yamemjaa mdomoni. Basi kathratul ikhtilat, ndugu zangu, wingi wa kuchanganyikana changanyikana, yufsidul qalb, ufanya moyo unakuwa msusuavu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili mtu ajiepushe nalo ili moyo uwe msafi, kathratun nadhar, wingi wa kuangalia. Si kuangalia msahafu, kuangalia machafu. Leo mtu atakaa atavaa vizuri jioni, nenda maskani. Maskani ndafanya nini? Nenda tia nuru macho. Kutia nuru macho nini? Kukaa mahali hivi kuangalia wanawake wakipita. Sasa tuambia hii na ile ya jana, hii vipi? Huyu na ile hii safi. Faqi'u launuha tasuru nadhirin. Huyu mzuri. Basi tufsidu alqalb, inaharibu moyo. Ile kuangalia vitu vya haramu. Mtume asema an-nadratu sahmun min sihami iblis. Kule kuangalia ni mshale ambao ibilisi yuutumia kudunga moyo wa mwanadamu. Man tarakaha makhafatan minni, mwenye atakuangalia vitu vya haramu kwa kuniogopa mimi Mwenyezi Mungu, abadaltuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbi, nitambadilishia iman ambayo kwamba utamu wa ile iman ataupata katika moyo wake. Kuangalia angalia sana ndugu zangu, shingo yako kama feni, huwa akipita huko shangali, nipishe bwana, waniziba, ondoka hapo, ili uangalie vinavyopita, vinavyokwenda, vinavyorudi. Mwenyewe waona ni khairi ile. Umevaa buti zako vizuri, umetia manuketo, ukatafuta mahali ukae, urudi nyumbani. Huku swali fajri ulikosa, jioni alasiri huku swali, na utarudi nyumbani ukimbilie habari na kipindi, ishai huto swali, ule sana ulale. Kathratu nadhar, wingi wa kutizama ndugu zangu, kuna haribu moyo. Ili usafishe moyo wako, acha kuangalia angalia, acha kuangalia angalia vitu vya haramu. Kwenye simu zetu hizi tunazotumia, ma internet haya ambayo kwamba tuko nayo leo, utaona mtoto wako amelala chumbani, kumbe maskini yuko macho mpaka saa 8 za usiku. Alikoingia huko ajuaye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuangalia vitu wewe hujawahi vishuhudia maishani mwako, lakini yuangalia, moyo wake unakufa polepole mpaka moyo waingia kiza kwa kuangalia mambo ya haramu. Kwa ili moyo uwe msafi, acha kuangalia angalia vitu visivyostahili. Jambo la pili. Jambo la tatu ndugu zangu, kathratu tamanni, wingi wa kutamani. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anatuambia nini? Wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Msitamani kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa mwingine kwa kitamani wewe. Yangu na gari yule. Ana gari lakini yule ndugu yako amesoma labda, alafu riziki Mwenyezi Mungu amemfungulia akapata ile gari. Wewe hukusoma, ule ambaye ni skuli ukaona kwenda kuvua labda ni muhimu, ule ambaye ni madrasa ukakimbia sababu ya vikoto, huna ilmu, hujui lolote, alafu atamani gari. Utatumia njia gani ufikie hapo? Zile njia utakazozitumia kufikia pale, labda njia za haramu, zitauharibu moyo wako. Ndio yule mtu asema bora uwe mbwa Ulaya kuliko kwa mwanadamu Afrika. Ile kathratu tamanni mahali ilipofika. Maanake mbwa wa Ulaya ana insurance, mbwa wa Ulaya analala mahali pazuri, mbwa wa Ulaya ana chakula kizuri. Kwa bora uwe mbwa kule Ulaya lakini kuliko kwa mwanadamu huko Afrika. Ndio kisa mimi ukitoa mara nyingi, kuna bwana alimfanyia khitma mbwa. Mbwa wake alikufa akamfanyia khitma. Akaalika watu wakafanya, wakala mpunga. Piga pilau nyingi sana. Jamaa wakaenda wakati wa kula huwa hakuna haramu hapa, hakuna bid'a, hakuna shirki, zote tunakula, sio? Jamaa wakaenda wakapiga mpunga bwana. Kadhi akapewa kesi, kamba bwana kuna yule bwana kule amfanyia khitma mbwa. Katoka mbio kadhi. Kwa kile mbacha akajifunga mbio mpaka kwa yule bwana. Bwana vipi, mbona amfanyia khitma mbwa wewe?
Akasema, kadhi wewe mkuja na hasira. Unajua mbwa wangu ana insurance huyu. Sasa mimi huyu mbwa wangu kabla afya niachie usia. Usia gani? Ananiambia bwana, katika mali yangu nusu utampa kadhi ya huyu mji nikifa. Sasa wewe ukuja na hasira wewe, utakosa ile nusu ya mali ambayo mbwa wangu ameniambia nikupe. Akasema marehemu ndo anasema hivyo. Bado kidogo aseme Allahumma fillahu warhamhu waskinu fil janna. Nini atamani? Kule kufikia mahali uko tamani vitu ambavyo kwamba huna uwezo navyo. Unaharibu moyo, unafanya vitu visivyostahili. Leo vijana wetu hawa, ndugu zangu, wazee wangu, ukimwona mwanao na simu kubwa muulize alikoitoa, na hana kazi. Ankuja na iPhone 13 Pro Max nyumbani, macho matatu kama tunavyoita. Simu ya 150,000. Mwanao hana kazi, hana lolote, nkutoka na kwenda kuzunguka na kurudi. Hoja mwana simu kubwa. Mjulie mwanao ametoa wapi? Hasa mtoto wa kiume ni hatari. Kathratu tamani, kule kutamani tamani sana, labda kumfikisha mpaka tamani simu hii. Kuna watu watampa simu lakini nao pia hawatomwacha salama. Kwa hiyo jambo linaloharibu moyo, ili uweze kuutengeza moyo wako, acha kutamani. Usitamani vitu vya watu. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemweka kwenye maisha ambayo kwamba yeye mwenyewe yajua kwa nini ameweka hivyo. Inna minan nasi nasan. Mtume asema katika watu kuna watu ma salah ahwalahum illa alfaqru. Hakuna kilichotengeza zile hali zao isipokuwa ni ufukara. Kule kuswali, kufunga, kufanya nini, kufanya khairi ni ule kama maskini ndio maana yafanya hivyo. Walau aghnahumullahu lafasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa hali zao zitakuwa mbaya. Usiseme mbona mimi sipewi. Ukipewa wewe utaharibika. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu huvuka mipaka anapojiona anacho. Sasa mara nyingine ule ufukara ndio labda ndio njia wewe kuwa mchaji Mungu. Ndio maana labda unachua funguo za msikiti ukija astaghfirullah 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 astaghfirullah. Bwana vipi? Mimi hii utakwenda kuna mkate. Shukran bwana. Jazakallahu khair. Astaghfirullah astaghfirullah. Lakini lau Mungu atakupa milioni sasa hivi, utaambia tu bwana funguo zenu hizi, mimi naishi zangu bofa. Nini senti? Kathratu tamani. Ndugu zangu, wingi wa kutamani vitu vya watu, kutamani maisha ya watu, kutamani ndoa za watu. Leo wanawake waweza kuja nyumbani mkakosana sababu tu kwenda una TV kwa rafiki yake huko, kwenda una TV 72 inches, akija sema bwana hii hata si TV, TV iko kule bwana. Ikawa itakale TV ya kule ije huko. Sasa mume afanyeje? Akaibe, akapore ili akuridhishe wewe. Ndio pale una mtu azungumza peke yake barabarani, hana wazimu, stress nyumbani huko, sababu ya tamaa za mke. Sheikh alikuwa akitoa mawaidha mazuri sana. Kila mmoja yopenda akitoa mawaidha yake, kila mmoja yofurahi. Wanawake mtaani wakaanza kumsifu, bwana Sheikh fulani khutba zake, mashallah. Akisema bwana hutaki aate bwana. Mke akaingiwa na wivu, mke wa Sheikh. Akawaambia wale wake wenzake, basi nyinyi mwajua anayemtungia khutba nani? Ambao tujui, mimi ndo ninayemtungia khutba. Nyinyi kama zile khutba nzuri, mimi ndo mtunzi wake hizo khutba. Wewe watu wewe kusoma wewe, ambapo hapana, mimi ndo mwenye kuzitunga basi. Na ili waambie kwamba mimi ndo mwenye kuzitunga, wathibitishie hilo. Ijumaa ijayo simtungie khutba Sheikh Laini. Yule bwana akiteremka mimbarini akifika nyumbani, mke ankasirika, ghadbanan asifa. Nini mke wangu na baba niate bwana, rudi kwetu. Ha? Nakufanyaje mke wangu? Hapana, mimi nataka uniache tu nde kwetu. Nakuchoka shekhe. Tuntoka mbali mke wangu, tutoka mbali tushafika hivi. Kila mmoja shikila mashariki na magharibi, hadha firaqu baini wa bainika. Ijumaa hiyo jioni, ikiingia Jumamosi ndio hakupikwi ndani ya nyumba. Ikifika Jumapili ndio hakukaliki. Ikiingia Jumatano ndio ashafunganya mke, ataka kwenda kwao. Mabagi yote nguo zishatolewa kwenye nini madressing nini, ashaikaeka, paki paki kila kitu. Bwana niate mimi nenda kwetu. Ikifika Alhamisi shehe hafikiri Juma, afikiri mke amenitatiza. Ijumaa imfika saa 6:30 watu wangoja khatibu, khatibu yu wapi, shekhe yu wapi? Wakamfuata nyumbani, bwana unajua ni Ijumaa leo. Akatafuta kanzu, ataja kubwa pasi, juba lake, mbio. Akifika kwenye mimbar akizungumza khutba ieleweke, amba vipi huyu, mbona leo khutba yake sio? Yule mke kule waambia wale wanawake, sinawaambia mimi ninaitunga khutba mimi, sijamtungia leo. Sasa Ijumaa ijayo mimi nitaitunga khutba, mtaona khutba itakavyokuwa nzuri.
Ambaye Juma ijayo mimi nitamtungia khutba. Yule bwana akishuka mimbarini kutoka swali hivyo hivyo. Kifika nyumbani amkuta mke amepanga vizuri, ashapika, mpakua, karibu mume wangu, kilemba kikaekwa mahali pake, juba likatolewa, mambo ikawa ni bukheri sasa mazuri. Kwani kwaje anajutia mume wangu yaishi hivi na hivi, basi chakula hiki hapa, utakulishwa, ukalishwa, hujafanywa nini, umefanywa hivi, maji ya moto ya kuoga vizuri, mambo mazuri. Ikifika Jumatano mume wangu ushaandaa khutba. Aibu andaa bwana, Ijumaa kesho kutwa. Mume akapata nafasi nzuri, akatunga khutba vizuri. Fika Ijumaa alianza khutba mlangoni. Alhamdulillah bwana, hujafika mimbarini bwana. Panda kwanza. Akapanda khutba mzuri, awaambia wanawake kule, masikia khutba leo naitunga. Sasa mjue mtunzi wa khutba mimi. Wanawake hawa ndugu zangu na tamaa zao. Na sisi pia wanaume nasi tuna tamaa zetu. Tukatamani ndoa za wengine. Umeona watu wenyewe wanatoka wampendeza vizuri, ukasema yeah, right, mimi kwa vile huwajui wenyewe wanaishi vipi ndani ya nyumba. Labda wankosana ndani ya nyumba, lakini wanatoka mbele za watu tu ndo wakashikana mikono. Na yuko ndani ya ninja, huwezi jua hasira zake. Bwana sawa. Kathratu tamani, ndugu zangu, wingi wa kutamani unaharibu moyo. Ili moyo wako uutengeze, jitoe kwenye mambo ya kutamani tamani. Tumesema kathratu nadhar, kathratu al-ikhtilat, kathratu tamanni. Jambo lingine ndugu zangu, at-taalluqu bi ghairi llah, kujifungamanisha na mambo yasiokuwa ya Mwenyezi Mungu ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yanauharibu moyo wa mwanadamu. At-taalluqu bi ghairi llah. Hakuna kitu kizuri ndugu zangu katika maisha kujipamba nacho na kiutengeze moyo wako kama kukaa katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yukutaka uweko. Taarifu fupi sana tumepewa ya takwa, faslu awwal nadhani kama sijakosea, katika akhlaq. Walipokuwa wanazungumza kuhusu Allah wakasema Mwenyezi Mungu katika vitu anavyovitaka mwanadamu, an la yafqadaka haithu amaraka wa an yafqadaka haithu nahaka. Na kama hiyo, Mwenyezi Mungu akukose mahali alipokukataza na akupate mahali alipokuamrisha uweko. Introduction fupi sana. An yafqadaka haithu nahaka, akukose mahali alipokukataza, kwa mahali hakutaki uwepo usiweko. Wa an la yafqadaka haithu amaraka, na asikukose mahali alipokuamrisha. Ankuamrisha uweko katika mstari huu ni uweko, lakini unapojifungamanisha na vitu visivyokuwa Mungu sasa. Wale Sayyidina Ibrahim alayhi salam ilikuwa riziki anayegawanya ni Namrudh, ndio toa vyakula. Alipokwenda kwa Namrudh akamwambia, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi ndiye yule mwenye kuhuisha na kufisha. Namrudh akasema wa ana uhyi wa umit, mimi pia nahuisha nafisha bwana. Akaita mmoja akakatwa panga, mfungwa mmoja alikuwa yauliwa, akamwambia nenda zako nyumbani. Muona yule ahyaitu hadha wa amaitu hadha, huyu namufisha yule namuhuisha. Fikra zake yaona kuhuisha ni huko na kufisha. Ibrahim akaona huyu akili zake si nzuri, wacha niende na mfano wa pili. Akamwambia fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, ikiwa waona wewe umehuisha na kufisha, basi mimi Mola wangu huwa yulitoa jua mashariki yualizamisha magharibi. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu ulitoe magharibi ulete huko mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akatabakwa akachanganyikiwa, maana hakuna la kusema, utalitoaje jua lako? Hata wale watu walikuwa wakitunga Qur'ani, kuna watu walitunga Qur'ani zao, walifikia wakamwambia sema, huyu Muhammad mbona watu wamfuata sana? Akasema, huyu Muhammad ana Qur'ani bwana, sikia Qur'ani yake ya waahidi watu mambo mazuri. Akaja mmoja akasema mimi pia ninayo Qur'ani, akaanza kusema alfilu malfilu wama adraka malfilu, ati yuigiza ile alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Akaja sema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilun wadhanabun wabil. Asema ndovu nini ndovu, na ni kipi kilichokujulisha wewe ndovu? Ni mnyama mwenye mkonga mrefu na ana mkia mfupi. Bwana akamwambia huyo ndovu unayemzungumza wako wewe ndo muumba, akumzungumzia. Akanyamaza. Akaja mwingine akasema, aigiza ile wanaziati gharqa wanashitati nashta, asema walmubadhirati badhra, na hapa na wanawake wenye kutupa tembe zao katika mashimo kuzizika.
Kisha wazariati zar'a, na hapa na wanawake wenye kulima mazao yao. Kisha tembe zikishamea asema walhasidati hasda, na hapa na wanawake wenye kuvuna. Kisha baada ya kuvuna asema watahinati tahna, na hapa na wanawake wenye kuponda tembe zao. Baada ya kuponda asema walajinati ajna, na hapa na wanawake wenye kukanda ile unga wao. Kisha baada ya kukanda asema walkhabizati khubza, na hapa na wanawake wenye kutengeza mikate. Kisha baada ya kutengeza mikate asema walaqimati laqma, na hapa na wanawake wenye kukata tonge. Akamba hii si Qur'ani, usa hii recipe ya mkate, maana imeanza kutoka kuanza kuvuna mpaka kuja kutengeza mikate. Sasa hivi ni vitu mara nyingine vinamchanganya mtu akili yake, lakini ukiwa umegundua kwamba kuna at-taalluqu bi ghairi llah, mtu kujifungamanisha na mambo yasiokuwa ya Mwenyezi Mungu, huwezi ukaedheka na nyimbo wakati Qur'ani ipo. Huwezi ukaedheka na mashairi ya mwanamuziki wakati hadithi ziko. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, mazungumzo gani baada ya Qur'ani na hadithi mtayaamini? Huwezi ukaja ukaambiwa mtu ankuezea nkutolea mawaidha mpaka mwisho, wajua Juma Bala anasema hivi, maana sasa huelewi, sasa itabidi utajua wanamuziki ndio mtu akaedheka. Wewe wajua kama mtu fulani anasema hivi mpaka utajua wanamuziki, ndio at-taalluqu bi ghairi Allah, kujifungamanisha mtu na mambo yasiokuwa ya Mwenyezi Mungu. Jua hili jambo la halali lifanye, jua hili jambo la haramu liache, kwa sababu unapoacha jambo la haramu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mungu hukupa badali mzuri. Na unapolifanya jambo la haramu kwa sababu limekunogesha, ndio utavama katika haramu. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukivama katika maasiya pamoja na wenye kuvama, hatta atana al-yaqin, mpaka mauti yakatujilia, hatujui sisi. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hata mwenye kuomba akija pia kuombea hawatanufaishika kitu, kwa sababu wakati wa edheo walikuwa hawana mafungamano na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda zake safari ya Isra wal Mi'raj, aliona matukio mengi sana. Miongoni mwa tukio alifika mahali akaona mtu mughayyabun, ameingia katika mawingu, pote katika mawingu, lakini yuang'ara. Akamuuliza Jibrili, amalakun huwa, huyu ni malaika nayemuona? Akamwambia la, huyu si malaika. Anabiyun huwa, ni mtume huyu ametumilizwa kabla yangu? Asema la, huyu si mtume wala si malaika. Akamwambia nani basi? Akamwambia huyu ni rajulun min ummatik, ni mtu katika ummati wako huyu. Alikuwa na nini mpaka amfika pale? Yaani afike mahali mpaka mtume yomfikirie kwamba huyu malaika, huyu ni mtume, kwa nuru iliyomfinika. Amwambia huyu ni mtu katika umati wako ambao kwamba alikuwa na vitu kadhaa, vitu viwili au vitatu. Jambo la kwanza, huyu hakusababisha kutukanika wazazi wake. Unajua kuna wewe humtukani mzazi wako, lakini ukafanya mambo mzazi wako akatukanika. Hujafikia mahali ukamwambia mzee, bwana wewe mzee huna akili, hujafikia hivyo. Lakini tabia ulizonazo mtaani watu wakasema babake hana akili. Upige mfano Nana Maryam alayha salam alipokwenda kumzaa Saidina Isa, kwenda kumzaa peke yake huko. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, alikwenda zake peke yake kazaa huko. Fattakhadhat min dunihim hijaban farsalna ilayhim ruhana, kitu kama hicho. Sitaki nizikoseni aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akazaa kule. Alipozaa Mama Maryam, huyu mtoto hana baba, nitakwenda jieleza nini mimi kwa watu? Alipofika pale, angalia watu walimwambia nini? Ya Maryamu, e Maryamu we, anna laki hadha, umemtoa wapi mtoto? Kabla Maryam hajajibu walimwambia nini? Ma kana abuki mraa sauin, wewe babako hakuwa mtu muovu. Wa ma kanat ummuki baghiya, na mamako pia hakuwa msherati. Hizi tabia za kuzaa nyumbani umezitoa wapi? Umepata sababu ya kumtukana mzazi wako? Kuna mahali utafikia humtukani mzazi, lakini unaoyafanya nje wawatia aibu wazazi wako. Mama Maryam aambiwa, wewe babako hakuwa mtu muovu na mamako pia hakuwa msherati. Hizi tabia za kuzaa kabla hujaolewa umezitoa wapi? Fa asharat ilayhi, Mama Maryam akamwambia muulizeni mwenyewe mtoto.
Wale watu wakasema, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutamzungumzishaje mtoto bado ni mchanga huyu? Saidina Isa akazungumza mwenyewe, ana Abdullahi atani, mpaka mwisho wa aya, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Tulishangaa, maana katika wale watoto waliozungumza katika utoto ni huyu ni mmoja wao. Saidina Isa alizungumza akiwa bado ni mchanga. Mwingine ni yule shahidi wa Nabii Yusuf, pia alizungumza akiwa bado ni mtoto. Wakati wa wale watupo katika ile shimo la moto, yule mwana mtoto alimwambia mamake, nenda mamangu, innaki ala alhaqi, katika haki mama, twende. Manake yeye ataka kujirusha katika moto kwa sababu mfalme ashasema wale wenye ashabul ukhdud, wenye mashimo ya moto, walipokuwa wamewekea mashimo, mwenye kumwamini Mola wa huyu avuruke hapa, au Mola anijue mimi. Mama amekuja na mtoto wake, niruke mimi na mwanangu vipi? Yule mama mtoto akamwambia mamake, mama ruka katika haki wewe. Karuka na mwanawe. Huyu ni mmoja katika watu ambao kwamba walizungumza akiwa bado ni mtoto mchanga. Na kule shahidu Juraij, yule sahaba Juraij, yule mwana alizungumza mwenyewe, babangu bwana, mimi ni yule mlisha kule, babangu sio huyu. Almuhimu, yule bwana pale unapomuona ile nuru, sababu ya kwanza hakusababisha wazazi wake kutukanika. Hakuwahi, aliishi maisha, unajua waweza ishi maisha ambayo wazazi wako si wasomi, lakini kwa zile sifa ambazo kwamba umejipamba nazo wazazi wako wakasharifika na wakapata utukufu kupitia wewe. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, wazazi wake hawakuwa wasomi, lakini leo ukimtaja Imam Shafi utamkumbuka na mamake aliyobidiisha kumsomesha mwanawe. Tara'ra yatiman, Imam Shafi ameleleka akiwa ni yatima. Mamake ndo akaenda na bidii mpaka akampeleka kwenye makabila kule mashambani akapate lugha safi, kisha akampeleka akamzungusha, akaenda mpaka Madina. Imam Shafi akiingia Madina ampata na Muwatta ya Imam Malik, akaihifadhi yote, hajaonana na Imam Malik. Akifika mbele yake, Imam Malik huyu mwenye kitabu hichi nishakihifadhi mimi. Alikuwa ni mtoto ambaye aliwasifisha babake. Baba zao walikuwa, wazazi wake si wasomi, lakini yeye aliwapandisha cheo chake. Raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u liamu. Asema nimeiona ilmu, mwenye ilmu ni mtukufu hata kama anzaliwa na wazazi ambao kwamba ni wajinga, hawajui kutofautisha kati ya 0 na O. Aiza akafuta alif akaandika 1. Basi yule bwana pale unayemuona hakusababisha katika maisha yake wazazi wake kutukanika. Kisha yule bwana pale unayemuona, kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa uko maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-taalluqu bighairi llah iko hapa, kujifungamanisha na mambo yasokuwa ya kimwenyezi Mungu. Ukikaa taje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ufungamane naye. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Hadithi zimekuja kwamba mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika maisha yake yote, nyakati zake zote. Hiyo mtaja Mwenyezi Mungu tu, dhikrullah. Usijifungamanishe na kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, taje Mwenyezi Mungu. Kama hali mpo kwamba Mwenyezi Mungu yuparidhia uweko. Sayyiduna Suleiman alayhi salam, tumesala tayari adhana. Sayyidina Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu alikuwa amemdhalilishia upepo ukimchukua na mkeka wake akisafiri. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi fahum yuzaun. Alikuwa na jeshi la majini na watu, ndege huja wakamfinika kumwekea kivuli Sayyidina Suleiman. Ndio Hudhud alikosekana siku hiyo, watu ndege wankuja kumwekea kivuli Sayyidina Suleiman, kuonekana kuna tundu imepita yaingiza mwangaza. Akauliza, vipi ambao Hudhud hayuko? Tafuteni. La uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahanna, nitampa adhabu kubwa ama nitamtinda. Famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka bi khabarin min saba'in yaqin, wajituka min saba'in bi khabarin yaqin, natoka Saba Yemen na kujia na habari za yaqini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytan fasaddahum 'anis sabil. Nampata mwanamke huko Balqis awasujudia jua. Alipokuja, vipi? Sema ninakuja nawapa habari. Nampata mwanamke huko na jeshi lake, na jeshi kubwa na arshi kama yako, lakini wasujudia jua wale, hawasujudi Mwenyezi Mungu. Kwa barua mpelekee. Kenda kampelekea barua. Jeshi laja la Balqis, akamwambia mimi nitaka kiti chake kije huko. Vipi nitakipataje? Amba ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea kabla hujapepesa. Yule mmoja alimwambia ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kabla hujasimama. Mwambie wewe uko slow wewe, nitaka haraka zaidi ya hiyo. Yule ni ifritu min aljinn. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, mwanadamu alikuwa na ilmu katika kitabu, kaitafuta hiyo ilmu kwenye kitabu, ni ipi iliyomwezesha huyu mwanadamu kukileta kiti kiasi cha kupepesa? Mwambie ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea kabla hujapepesa, nitakuletea. Falamma raaha mustaqirran inda, alipokiona kiti hichi, qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur. Fadhila za Mwenyezi Mungu hizi, si ujanja wangu, si uwerevu wangu, sema kama Qarun, utituhu ala ilmin indi, ilmu yangu hii. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu na kiriri cha na mkeka wake. Akapita kwa mkulima. Mkulima alimwangalia akasema subhanallah, laqad utiya ibnu Daud mulkan adhima, Ibnu Daud ampewa ufalme mkubwa sana. Upepo ukachukua yale maneno ya ule mkulima ukapeleka kwenye masikio ya Nabii Suleiman, akasikia alichokisema mkulima, akaamrisha upepo mshukishe. Ukashukishwa mpaka mbele ya mkulima, akamwambia madha qulta indama ra'aitani muqbila, umesema nini uliponiona naja? Akasema sijasema kitu, mimi nasema subhanallah, laqad utiya ibnu Daud mulkan adhima, nimemsabihi Mwenyezi Mungu nikasema kwamba Ibn Daud ampewa ufalme mkubwa. Saidina Suleiman akamwambia inna qawlaka hadha subhanallah, hili neno lako la subhanallah hili a'zamu inda Allah mimma utiya ibnu Daud wa mithlahu ma'ah, ni tukufu kwa Mwenyezi Mungu kuliko huu ufalme wa Daudi, wa mtoto wa Daudi unaouona. Hili neno lako la subhanallah. Ndio Mtume alipokwenda Isra, Saidina Ibrahim alimwambia waambie kaumu zako wasiate kupanda miti peponi. Kupanda miti vipi peponi? Sema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisema hivyo umpanda mti kule peponi, na kadri unavyosema sana ndio kadri unavyoipanda miti peponi. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala almizan, vilma viwili ni vyepesi kwenye ulimi lakini ni vizito katika mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndugu zangu, mambo ni saba, lakini tufike mambo manne. Nitarajie kwamba pengine picha fulani tumeipata namna gani tutaweza sisi kuzitakasa nyoyo zetu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba haitonufaisha mali wala watoto isipokuwa yule ambaye kwamba atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana moyo uliosalimika. Mola atupe nyoyo zilizosalimika. Moyo Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zilizoimarika. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana ba'da tafarruqan ma'ada ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala fi ummati Muhammad shaqiyya wala mahruma. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وصل اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والعفو منكم.